Vipi upepo wa taarabu sasa hivi? Make nyinyi najua ndo watoto wa mjini, mko katikati Magomeni pale. Vipi upepo ukoje? Taarabu watu wanakuja? Hebu tupe tathmini ya haraka Magomeni na sehemu zingine pale kwenye mnakopiga. Vipi watu?
Kiukweli sasa hivi mziki wa taarab umerudi chini, na imani sio taarab tu peke yake, mpaka dance, yani mziki umerudi chini sana, kwa sababu unakuta wale watu wa zamani wanaotoka usiku hawatoki tena.
Kwa nini? Umefanya research ukajua ni nini? Kwa nini hawatoki?
Yani imekuwa kwa sababu hii mheshimiwa kusema mwisho saa 6. Kwa hiyo pia wengine wanaogopa kutembea usiku, watu wanakamatwa na polisi. Kwa hiyo watu wengi imekuwa waoga sana kutoka usiku. Kwa hiyo inatupelekea sisi wasanii unaweza kufanya show alafu hamna watu. Na sio bendi moja, bendi zote hamnaga watu siku hizi. Kwa hiyo unakuta watu wachache sana, hamna.
Anasema mpaka dansi kote. Yaani
Kwa sababu ile mwisho saa 6 mtu anategemea aje astarehe kwa amani. Lakini muda ukipita saa 7 saa 8 wanakuja polisi wanawakamata. Kwa hiyo wanaona haina haja mtu wa kutoka nje ya nyumbani, mwingine anakaa tu nyumbani, anaweka CD anamaliza. Yaani ni wale ambao ukiona wametoka wabishi. Yaani sasa hivi hamna watu.
Hivi hivi hamna. Kwa hiyo kwa kawaida nyinyi zamani mlikuwa mnaweza mkaingiza watu wangapi na sasa hivi mnaingiza watu wangapi?
Hamna. Yaani kwa zamani ilikuwa tunaweza tukaingiza watu 50, 50. Yaani sasa hivi imekuwa watu wameshuka sana, unaweza kufanya show mpaka watu 10. Haki ya Mungu. Kwa sababu sasa hivi umekuta inakuwa bendi nyingi zinapiga open show. Sio za kuingiza hela.
Ah, hiyo tunazungumzia za kuingiza hela.
Yani za kuingiza hela mtu anaona bora hela yangu niende bendi fulani wanapiga nyimbo za kopi. Kwa sababu kule atapata nyimbo nyingi ambazo hata nyinyi huku mnakuwa hamuziimbi.
Okay.
Alafu kule inakuwa ni bure. Kiingilio kinywaji. Hem, niambie hapa apige
Zile ndo wanaingia watu 300, 200.
ya kule wanafika watu wengi sana.
Na mwisho saa hata akiondoka saa 6 sawa.
Mtu ameridhika.
Kwa sababu anajua hela yangu sijalipa.
Hela yangu sijalipa. Kwa hiyo unaiweka kiingilio ili wasanii wapate kula, unajikuta da unabanwa, yani kule tayari kiingilio bure.
Mambo yanakuwa magumu.
Huku 7,000. Mtu anaona 7,000 yangu bora nikanywe pale. Na kunywa anapata starehe narudi nyumbani. Kwa hiyo imekuwa pia watu wamejigawa. Yaani ukiona mpaka watu wametoa kiingilio wanaingia kwenye show, ujue huyo mtu mshikilie. Yani ndo mtu wako.
Turudi kwenye swala zima la mapenzi. Najua nimesikia una mpenzi Sala na unataka kuolewa. Watu wanasema Sala anataka kuolewa.
Du. Mimi nataka kuolewa.
Nimesikia na Sala, tusifiche bwana, kwa sababu najua unasikia unataka kuolewa, una mtu kabisa ndiye anayekutunza sasa hivi mjini, unanenepa, unapendeza, unang'ara, mtoto show rangi ya jogoo. Nani huyo? Au anafichwa?
Sijui hata niseme nini. Lakini ukweli ni kwamba mi mtu mzima siwezi kuwa mwenyewe.
Ndio.
Nikisema niko mwenyewe naongopa.
Ndio.
Ila kuolewa bado.
Ila nasikia anataka kukuoa, ndo anaokuhudumia.
Dasakina jamani, bado mimi kuolewa.
Ila ndo wanaokuhudumia.
We
Sasa unakaaje hivi hivi? Sasa muoane tu jamani, kama vipi?
unajua Dasakina kuna kitu kimoja. Mimi nimepitia mitihani mingi sana. Kama nimepitia mitihani mingi nimekuwa muoga sana kukurupuka swala la kuolewa.
Wala usiogope kwa sababu kila kitu kina siku yake.
Hapana. Unajua nini Dasakina, mimi na imani kama Mungu ameniandikia mume wangu yupo basi atakuja tu.
Atakuja. Inshallah atamleta.
Hata yeye kama Mungu ndo ameandika atanioa, basi inshallah atanioa tu.
Atakuoa.
Lakini sitaki kukurupuka. Yaani sitaki kufanya vitu kwa kukurupuka kwamba na mimi nifanye. Kweli natamani, yani kuna muda nakaa natamani na mimi niwe kwenye ndoa. Unajua mimi sipendi kukaa bila ndoa.
Ulisema umeimisi, ndio maana nikakuuliza. Kwa nini ulisema nimemisi kuolewa?
Ya, na mimi sikuolewa, lakini kuolewa na mwanaume ambaye yule mimi ambaye mimi namhitaji. Unajua wanaume wengi wana, kama sisi wasanii tuna wakati mgumu. Salha. Umenielewa? Usinipende mimi Salha kwa sababu naonekana kwenye TV au kwenye kio au labda najulikana. Usipende sifa kupitia mimi. Yaani mwanamke wangu fulani sipendi. Sipendi kwa sababu unakuona unanipenda mimi, yaani unanipenda mimi kwa sababu ya kazi yangu.
Inawagharimu wengi sana hiyo.
Kesho na kesho kutwa mimi nimedrop.
Utanipenda?
Lazima utaniacha, huwezi kuwa na mimi. Kwa hiyo sitaki kukurupuka. Kingine mwanaume mwingine anakuja Salha anataka, wengi tu wametokea wanataka kunioa, wengi.
Lakini sikutaka kukurupuka kwa sababu siwajui, sijui tabia zenu, sijui mnaishi vipi, sijui wa kweli, sijui waongo. Kwa hiyo sitaki kukurupuka tena, yaani makosa ambayo niliyafanya nyuma sitaki tena kuyarudia.
Binafsi nakuelewa sana. Nakuelewa kwa sababu kukaa kwenye viatu hivyo pia kuna mitihani yake.
Natamani
Ila huyu sasa hivi unamuonaje? Karoho kale akadundi. Akadundi kamoyo kako ndi kwamba natamani tuoane.
nani ni mdunde roho.
Ila bado navuta vuta tu.
Kwanza tunaangaliana tusikurupuke.
Ila nasikia mambo mazuri yanatokota.
Kwa nini Sakina, kwani una nini leo?
Sasa nimesikia mimi anakutunza, anakujali, anakupa huduma mobu.
Mimi sikuelewi. Jamani, kuhudumiwa mtu kama mtu anakupenda lazima akuhudumie.
Mambo lakini unampenda.
Ndio.
Na ungeishi siku moja wewe mumeo.
Inshallah.
Basi tuseme inshallah heri.
Inshallah khairi, naomba na mimi iwe hivyo.
Amin. Amin. Umesikia huko? Fanya mambo basi mtoto wa kike, mwenzie stara na mambo yanakuwa ng'ari ng'ari, yanakuwa safi kabisa.
Nari nari.